Angalia wale watu, maji ya moto muda wote, angalia wale watu walivyo, wako very flat, yani tumbo hamna friji, yani unaweza ukapiga pasi mpaka pwa, hamna kigingi hapa, kwa sababu ni tamaduni zao, muda wote anaunguza mafuta. Sasa wewe umetoka kula chipsi pamoja na soda, alafu unapiga na maji ya baridi, unaenda kugandisha mafuta hayo. Mwisho wa siku, hata usipokuwa na mwili mkubwa, hata usiponenepa, unajua watu wanafikiri kwamba ukimwona mtu ni mnene ndio unasema ha, huyu ndiye anaumwa. Si kweli. Yaani tumeshakariri kwamba ukimwona mtu ni mnene au ana mwili mkubwa basi unajua huyu tayari anakufa. Lakini sio hivyo. Unaweza kukuta mtu ana mwili mkubwa lakini anafanya mazoezi, ni mwepesi. Tunapokoboa mahindi, ngano, mchele, je, tunaondoa vitu gani? Ndiposa namkumbuka dokta mmoja anaitwa Bincha Bena. Yeye baada ya kufanya utafiti miaka mingi alikuja akagawa mbegu katika sehemu kuu tatu, kama unavyoona yai la kuku. Kwa hivyo basi tunaenda kuangalia jinsi Bincha Bena alivyogawa au alivyoweka anatomy, yani ile sayansi ya mbegu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia anatomy ya mbegu. Kwa hiyo shika mbegu, shika punje la mchele. Huyu jamaa akawa amegawa sehemu ya kwanza, ganda lile la juu, kiutaalamu tunaita ni pericarp ama bran. Yaani ni lile ganda gumu kabisa. Kwa mfano sasa hivi kama una punje la hindi, ng'ata hindi lako. Ukishaling'ata hivi, kama unalipasua, utakuta kama kuna kaplastiki fulani hivi. Kwa mfano tunapokula hindi lililochomwa, ukitafuna hindi unakuta kuna vitu vinakusumbua sumbua kwenye meno, vinanasanasa kama viplastiki, unavitoatoa. E bwana, Mungu ana akili kuliko. Biblia inasema hivi, alichokiunganisha Mungu binadamu asikitenganishe. Sasa ile sehemu ya kwanza katika mbegu inachukua asilimia 14.5. Lakini sehemu ya pili katika mbegu, ukishika punje, kwa mfano ukishika punje la mchele, ukiangalia punje la mchele uliokobolewa utakuta kuna sehemu imemeguka kidogo. Hebu iangalie vizuri, utakuta kuna kanafasi, yani kama mtu amekikata kidogo sana. Uwe makini kuiangalia. Hapo kulikuwepo kiini kinachoota. Kwa hivyo na hapo hautaona ganda hili la juu, hii pericarp hutoiona kwa sababu tayari imeng'arishwa, ni nyeupe. Sasa nitakuelekeza punje la mchele lilokobolewa, hapo umebeba kitu gani? Hapo umebeba sukari nayo kuwa full starch, full sugar, ni sukari. Sehemu ya kati ambayo inachukua nafasi kubwa kwenye mbegu inajulikana kama endosperm. Endosperm ni sehemu ya mbegu, inachukua sehemu kubwa kama asilimia 83, na ndio wanga wenyewe, na ndio huo mchele ulioshika. Unapokoboa mahindi unabaki nayo. Unapoenda kununua unga wa ngano flour kwa ajili ya chapati, mandazi, ukatuuzia jioni ile magengeni, unanunua sukari. Kwa hivyo hiyo ni endosperm. Hiyo ikiingia mwilini inanasa ngwe kama sumaku na chuma, akitoki ngo. Na sasa kama asubuhi umekula chapati, wengine wanapiga tatu, mchana pia unapiga ugali wa sembe, usiku unapiga wali na nyama ndi. Lakini sehemu ya tatu katika mbegu ni kile kiini kinachoota, kiutaalamu tunaita jim ama imbro ama kiini tete, ni kama vile kiini cha yai. Sasa pale inachukua asilimia 2.5 tu katika mbegu, lakini nikwambie kwamba pale ndio kuna uhai wa binadamu. Hapo tunakoboaga, tunampa panya. Ndio maana na akili sana panya, huwezi ukamshika ndani na kung'ata na kupuliza. Ina maana panya anapata akili kwenye kiini. Na hebu angalia kwa mdomo wa panya ulivyo mdogo, alafu utakuta hindi lako limetobolewa, sijui analinyofoaje. Kwa hivyo kile kiini ni cha njano siku zote, ina faida tele. Tunakiondoa unapokoboa, na ndio maana ukiangalia mchele wako kama kuna sehemu imemeguka kidogo, kwa sababu kiini kile kinachoota kilikuwa hapo, kiliondolewa na mashine, tukawapelekea nguruwe. Kesho tutaanza kuchambua hii sehemu ya juu ina kazi gani na inatibu magonjwa gani. Tumeona kule ni kwa namna gani ile sehemu ya juu inatibu bawasiri. Mungu awabariki sana.